Mungu kwamba tumeweza mechi salama, tupata pointi tatu muhimu. Hilo ndio jambo kwanza kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote huu ni mpira. Mchezaji ana pressure yake na mimi shabiki na pressure yangu. Kwa kweli juzi matokeo yatumiza sana. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshasahau waliopita. Hii Simba ni ya kwetu, hatuwezi kumsusia mtu. Hii ni timu yetu sisi. Na sisi ndio wenye timu. Tukisema tunasusa hatuwezi kumsusia mtu yeyote. Ndio maana tunakuja tena uwanjani, tupata pointi tatu, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye juzi ulipaza sauti sana kwamba hatumtaki kocha. Kocha ameondoka sasa, Didier Gomes. Neno lako ni lipi?
Wewe mwandishi wa habari, mimi nimeongea kama mshabiki, lakini neno langu haina nguvu kwa kiongozi wala kwa nani. Neno langu mimi hapa limeongeleka tu likaisha mtaani, lakini umeona kilichotokea. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Kila kitu kinachoonekana, kinachofanyika kinaonekana. Hata wewe mwandishi wa habari nikupa mfano. Mtaani mwanao akiwa kibaka, kwanza kulaumiwa ni baba. Kwa hiyo pale makosa ya wachezaji lazima uanze kumlaumu kwanza kocha. Kwa sababu yeye alikuwa na maamuzi kwamba nimtoe huyu nimpange huyu, yeye mwenyewe anaona mchezo, yeye ni professional. Kwa hiyo swali lilikuwa liko wazi tu.
Interview ile ilitembea sana. Unahisi labda viongozi mmewafikia na hizi taarifa umezipata?
Mimi nahisi kwamba viongozi hawajawafikia, ila wenyewe viongozi wanaona kwa ukubwa na pia tatizo waliliona, kwa sababu tatizo lilikuwa liko wazi tu. Tatizo lilikuwa liko wazi tatizo.
Upangaji mpya wa mechi hii ya leo, kikosi kimebadilika. Neno lako ni lipi kwa kocha mpya vile ambavyo akifanya?
Ukiangalia kikosi hakijabadilika sana, kwa sababu kama kikosi leo kama kweli umeangalia mpira, kikosi leo walibadilika watu watatu tu, ambaye alibadilika Onyango ambaye wao hajacheza, akabadilika Lwanga na sisi alikuwa ni majeruhi, na ameanza Kibu Dennis badala Morrison. Lakini kikosi ni kile kile tu, lakini mwana timu kidogo imebadilika. Unajua Simba sasa hivi kitu kidogo kinachotusumbua ni confidence. Unajua Simba amekuwa na clip player wake, wachezaji wake wakubwa Simba ameondoka. Kwa hiyo watu ambao wanaingia kwenye kikosi bado wanakosa confidence, wanakosa kujiamini. Wengine hawajazoea kucheza mashabiki wengi vile. Kwa hiyo wanakosa tu ile tempo ya mechi inakuwa ni kubwa, inawasumbua hivyo. Yeah.
Sasa huu kuelekea mbio za ubingwa, mechi leo mmeshinda hapa. Unahisi sasa safari gari ndio limewaka sasa la Simba kwenda kufanya vizuri kwenye ligi kuu mwaka 2021 2022?
Yeah, of course, inshallah ubingwa ni wako tena ubingwa, no doubt bro. Washasemaga miaka 10 ubingwa tunachukua. Unajua kuna vitu vinafanyika, kuna watu wanakaa wanaamisha vitu vya ajabu ajabu, kama mtu anakaa, yani kuna mbinu nyingi zinafanyika fanyika kwamba watu waisumbue Simba, kuna maneno yanaongeleka. Ufikiria Simba ana mechi leo na Polisi Tanzania. Watu wameongea Polisi Tanzania kwa ukubwa sana, Polisi Tanzania sijui sasa hivi iko on fire, lakini ukiangalia kwenye record Polisi Tanzania hajafunga Simba kwenye ligi, lakini watu wanahamisha maneno ili mradi Simba wasikize maneno watoke mchezoni.
Wakina nani hao?
Wanajulikana bana. Uzuri wewe ni mwandishi wa habari, ukiingia mtandaoni unaona hizi habari. Wewe fikiria kuna mtu amefanya press jana, amefanya press leo, anauliza maswali ya bwana wewe unajua habari za Simba, nakwambia mimi habari za Simba, kuna marafiki zangu pale wengi. Yaani kwamba kuna vitu mtu anavitengeneza ili mradi tuondokane na mashabiki wetu, wachezaji wetu sisi tunawachukua wachezaji wetu kwa baba nini na nini. Lakini mimi nashukuru Mungu, uongozi wangu wa Simba ni uongozi unajielewa, uongozi mzuri na wanang'amua vitu kwa haraka sana. Mimi nashukuru Mungu sana ile swala.
Maneno ya afisa habari wa Yanga Haji Manara jana alisikika akisema kwamba Simba sasa hivi sio mpinzani tena wa Yanga kwa sababu hana kitu. Mpira Krishnei, sasa hivi mpinzani wake Yanga ni Azam.
Sawa, yeye kwa upande wake labda anachosema iko sahihi kwa upande wake, ila mimi ninachokiamini yule jamaa, unajua bro, hamna kitu kigumu kama kuachwa. Wewe binadamu. Kiacho kunauma sana kuachwa, kunauma sana kuachwa. Yaani usiombe kuachwa. Yaani unaweza hata mtu wewe umtaki, lakini akikuacha tu tayari inakuacha inakuwa inakuuma. Alafu sasa cha ajabu kwamba wewe umeachwa alafu uongelee chochote. Yaani watu wamekaa kimya, hawakuongei chochote. Kwa hiyo lazima utafute maneno ya kuongea. Unaona ataleta majina mengi, atafanya vile, atafanya. Yaani ni mradi kwamba sisi hatukeri. Sisi tushamjua yeye aliko, sisi hatukeri. Sisi hatukeri, sisi tunataka, unajua mpira ni maneno sawa kwenye mpira yapo, lakini ongea na uwanjani fanya vile vitu. Si kipindi kile anausema kwamba Chama anachukua nini, Chama sijui nini. Ilikuwa ni kweli bro. Miquissone kwamba ni kweli ilikuwa inafanyika kweli uwanjani. Sasa kwa watu si kwa sababu tunakuja uwanjani kwa sababu yake yeye anatuongopea, hamna. Umeona? Kwa hiyo kuongea ongea sijui nini nini, acha ongee. Hivi asipoongelea Simba ataongea timu gani? Timu bora Afrika 10, Simba yumo. Taja 80 yeye unampata namba ngapi kwenye 80 kwenye 100 na unampatia wapi? Kwa hiyo lazima atumie ukubwa wa Simba kuipandisha nani yake. Na yeye kuzingatia anapigania ugali wake.
Hivi leo akiachwa Yanga ataenda wapi? Si wao si ushazoea maisha yetu mtaani kuungaunga, yeye kashazoea maisha ya superstar, mara ataka kama Masepetu, mara ataka ende Kidimbwi Beach, sio ende wapi? Kwa hiyo yeye lazima atetee ugali wake. Ila tunawaambia hivi, hawa Waarabu sio kushobokewa sana.
Waarabu wakina nani sasa?
Sio kushobokewa sana Waarabu. Hawa Waarabu sio kushobokewa sana. Wewe bwana mwenzako, unajua bro, mimi katika vitu ambavyo na washauri ndugu zangu, hususani wa vijana, wanaume, tafute pesa. Uchawa uso mzuri. Yaani unakaa tu unamsema na mwenzako, yule bwana ndo tajiri ana hela. Wewe ni udhalilishaji. Unajidhalilisha wewe una familia, una watoto. Yaani wewe hivi leo mimi kwa mfano wewe ni babangu, wewe namsikia sana anamsifia mtu kweli kweli ni sawa hiyo? Mimi hilo swala mimi yaani sililungi mkono. Waarabu sio watu wazuri bro. Waarabu sio watu wazuri kabisa.
Kwa hiyo nani anasifia sana?
Kiasi wakwambia ni tajiri wa mpira nda gorofa ya 10 anakaa naye sio nini. Hata mke sasa anamkimbia mke. Mke kashakashachana naye. Sasa sijui mimi kuna shida gani?
Ndio unaniambia hii.
Mimi sijui. Maana mke hayupo nyumbani, wameshakimbiana, washamwagikana. Kwa hiyo
Bwana ndugu yangu, tumepiga stori nyingi sana lakini mmepangiwa na timu kutoka Zambia tena kwenye shirikisho Afrika.
sisi tunaenda na napenda na maiki zipo hizi, watu wapo wanaona hizi habari. Sisi inshallah shirikisho kama sio nusu finali au ubingwa kabisa inshallah.
Sisi kutoka Zambia zinasadikiwa kwamba ni ngumu sana ambapo zikutana na timu kutoka ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki.
Ila Simba ni kubwa sana bro. Simba ni kubwa sana bro. Kwa hiyo usijali. Sisi hapa ndo tunaibeba nchi. Sisi wote wanashinda, tunaibeba nchi. Kwa hiyo tumetoka huku tutabeba kwa stage nyingine. Tumepata habari kwamba tukifika makundi nafasi tabaki zile zile nne nafasi.
Zile zile.
Zile zile tabaki nne. Kwa hiyo tutaendelea kuwabeba. Unajua siku zote hata wewe ukitoka nyumbani mke wako kazi yake jukumu lake ni kukuombea tu dua. Mke wangu kunakoenda inshallah Mwenyezi Mungu akujalie upate riziki, sababu mafanikio ya mume ndio mafanikio ya mke. Kwa hiyo kifanikiwa Simba mafanikio wengi. Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya watu wengi. Mafanikio ya mume ndio mafanikio ya mke.
Bwana bro, shukrani sana.
Majina. Poa.
Upande wa kupachikaji wa mabao, sasa hivi Simba inaonekana kuna ukata wa kupata mabao sana sana kwenye strikers. Hii unaizungumziaje kama mashabiki?
Kiukweli upatikanaji wa mabao bado umekuwa adimu sana kwa upande wa timu yetu, lakini tunachoomba wachezaji na walimu wazidi kujifanya jitihada. Tunapata magoli kwa sababu nafasi tunatengeneza, watu wanaingia hadi kwenye 18, wanaingia hadi kwenye ndani ya box, wanaingia ndani ya sita, magoli yanakosa. Kwa hiyo wachezaji wawe makini, mwalimu kwa hilo aliangalia kiumakini kabisa, ajaribu kusawazisha makosa. Naamini Simba tutafanya vizuri kwenye ligi.
Jana imetangazwa kocha wenu aliyekuwa kocha wenu Didier Gomes hayupo tena kwenye benchi. Hii kwa mashabiki tungependa ufahamu labda mmeipokeaje baada ya kocha wenu kuondoka?
Kiukweli kocha ameondoka kwa sababu uongozi ndio alomuleta na viongozi ndio waliomfukuza au ndio wale waliomwachisha kazi. Kwa hiyo sisi washabiki kama washabiki tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu tumika nayo kwa vipindi kama kimoja hivi, kafanya vizuri, timu alifikisha hadi robo finali, tumechukua ubingwa, tumechukua FA Cup. Kwa hiyo mwalimu sisi kama sisi tunamtakia maisha mema huko endako, na muda wote kama tunapohitaji basi mwalimu asikate tamaa, asiwe kinyongo na sisi, arudi tena.
Bwana shukrani mzee, vipi?
Sawa, kwa kweli leo na furaha kubwa sana kutokana na kocha wetu amepanga timu kwanza vizuri na pia ametumia nafasi nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana kocha wetu huyu mpya ambaye tunaanza naye. Nafikiri tunaanza vizuri na pia tutamaliza vizuri.
Kwa kikosi cha leo vile ambavyo kimeingia, inaonekana kuna maingizo mapya mengi sana kwa kikosi cha leo.
Ndio.
Unahisi labda hii ni mbinu nyingine ambayo amekuja nao mwalimu huyu ambaye ameachiwa nafasi kama kocha mkuu?
Ni kweli kabisa, ameona mapungufu ya mechi za nyuma. Hii kikosi alichopanga ndicho kitatuletea manufaa kwa sababu ni vijana ambao wanajituma na wana ari ya ushindi. Ndio.
Mpinzani wenu ambaye sasa hivi anaonekana yuko vizuri kweli kweli, ni watu ambao wanazodoa sana jinsi ya timu yenu mnavyocheza. Sasa mnamwambiaje?
Tunaye mpinzani wetu Yanga, tunaomba ajipange. Hiki kikosi ni kikosi bora ambacho hakina ubabaishaji ndani yake. Kocha wetu mpya ameangalia mapungufu na ameyatumia mapungufu. Kwa sababu sasa hivi tuna imani tutafanya vizuri. Ajipange Yanga.
Uwezo wa Lali Bwalya.
Uwezo wa Rally Bwalya ni mkubwa sana, anaunganisha timu. Kwanza anatulia, anapanga mashambulizi, anarudi kudefense na pia anapanda kushambulia. Bigi bigi, njoo, njoo bigi wangu, njoo nisaidie bigi. Wewe ndio unakuamini.
Bwana Bigi vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Hamna noma.
Bwana leo naona kicheko.
Mwanzo mwisho.
Lakini watu wanasema kwamba mnacheka kigoli lenyewe la papatu papatu.
Unajua kwanza mimi nataka niwaambie. Kwanza najua swali uliloniuliza nitaruka kwenye mada. Unajua Simba inakamiwa. Simba inakamiwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mimi ninachowaomba ndugu zangu wana Simba wote wa ndani ya Tanzania, wote wa ndani ya Dar es Salaam, tupambane. Watu kuna vikundi vimeandaliwa kutuaminisha kwamba Simba mbovu. Mimi hiyo kauli nasema kila siku, Simba sio mbovu. Na waomba washabiki wa Simba tuwe na uvumilivu, tuwe na msimamo wetu na tuangalie, yani mtu uliokaa naye unamwangalia mara mbili mara tatu. Unajua kuna baadhi ya watu, narudia tena, wameandaliwa kwa ajili ya kutuaminisha Simba mbovu. Ndugu zangu, Simba sio mbovu. Tuna bonge la timu, ila muda utaongea. Ila jamani, ninachowaomba wenyekiti wa matawi yote Tanzania, tumeingia kwenye vita nzito sana. Na mimi nawaambia ndugu zangu, mimi kama Bigi nimeongea mara kwanza, nikaongea mara pili, sitaki niongee kwa sababu mimi sio muongeaji. Ila kiukweli kuna kitu kimenisikitisha sana. Mara nyingi sipendi kuingilia uongozi, lakini kuna vitu vingine, samanini viongozi kama nitawakosea. Naombeni mjifikirie mara mbili mara tatu. Kocha wa magolikipa, kocha wa viungo, mfikirieni. Samahani kama nitakuwa nimewakosea. BM3.